Jina naitwa Edgar Method Katembo. Mimi ni katibu wa timu ya Mabibo Boys. Lakini kama ambavyo mzee wangu ameanza, kwanza kabisa asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tuko hapa sisi kama wadau wa mpira wa miguu wilaya ya Ubungo kwa maana UFA. Jambo ambalo linaendelea, sisi binafsi hatulingi mkono. Hatulingi mkono kwa sababu unajua uchaguzi ni kutenda haki. Sasa tunaona kwamba tunawekewa majina hapo yamerudi jina moja moja, nafasi ya mwenyekiti imerudi jina moja, lakini pia nafasi ya mjumbe imerudi jina moja. Maana yake tunalazimishwa tuwachague wao tu. Maana yake unakuwa hauna option ya kumchagua fulani au fulani. Lakini tunajua kabisa kwamba wilaya ya Ubungo ina changamoto nyingi. Hii ni moja kati ya wilaya ambazo ni mpya ikiwepo Kigamboni na Ubungo. Kwa sisi wilaya yetu ya Ubungo ina changamoto nyingi ikiwepo viwanja na vitu vingine. Kwa tungetegemea kwamba wagombea warudishwe wote, tuwasikilize, alafu kila mtu katika akili zetu tuone changamoto zetu kila mgombea atazifikia vipi. Lakini kurudishwa kwa mgombea mmoja kwenye kila nafasi, maana yake ni kama si watu wa Ubungo, mpira wa Ubungo tumenyimwa haki yetu ya kuwasikiliza waliotia nia ya wenyekiti, waliotia nia ya ujumbe, tuwasikilize, tuchanganue na kumpa mtu nafasi kwa ajili ya maendeleo ya mpira wetu wa Ubungo. Kwa binafsi kama kiongozi wa chama wa timu ya mpira wa miguu, lakini pia kama UFA, ili jambo si sahihi sana, ndio maana tumekuja hapa kupaza sauti umma wa Tanzania wafahamu kabisa kama UFA kuna namna ambavyo watu wanataka kutudhulumu mpira wetu wa chama cha mpira cha Ubungo. Kuna watu wametia mikono uchaguzi wetu, hatutaki na asilani abadani hatutaki. Tafsiri ya kawaida, UFA ni chama cha mpira wilaya ya Ubungo kwa maana ya UFA, si ndio kifupi chake? Ni kama nilivyosema awali ni wilaya changa kwa maana ya Kigamboni na Ubungo ni wilaya mpya. Kwa hiyo UFA ni chama cha mpira wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo kuna uchaguzi wa kujaza nafasi ambazo mwenyekiti wetu alifariki mwaka jana. Kwa kuna nafasi ya wazi ya mwenyekiti, lakini pia kuna nafasi ya aliyekuwa mjumbe wetu mwakilishi DRFA Shafi Dauda ambaye kikanuni alifungiwa. Kwa kuna nafasi mbili ziko wazi, mwenyekiti pamoja na mjumbe. Kwa hizi uchaguzi ni harakati za kujaza nafasi hizo mbili. Kwa hiyo uchaguzi umekuwa na sintofahamu kwa sababu tumeona kabisa kwa maana haki ni kama haitendeki. Kwa hiyo kwa wilaya ya Ubungo sisi tupo hapa kwa ajili ya kusimamia uchaguzi wetu ambao tulihisi kwamba tutaletewa watu ambao tunawahitaji kwa ajili ya mpira wetu wa wilaya ya Ubungo.
Na mpaka mchakato unafikia hapo, wagombea walikuwa ni wangapi na yamekatwa majina mangapi kwenye eneo ambayo umeyataja?
Yes, katika nafasi ya mwenyekiti waliotia nia walikuwa ni wagombea wanne. Kwa maana walikuwa wagombea wanne, lakini katika nafasi ya wajumbe walikuwa wagombea jumla watano. Kwa ujumla waliotia nia kujaza zile nafasi walikuwa tisa kwa ujumla wao. Wenyekiti wanne, wajumbe watano, lakini badala yake wamerudi nafasi mwenyekiti mmoja, mjumbe mmoja. Ndio kitu ambacho tunakipinga.
Labda waliokuwa wametia nia na kukatwa wamepewa taarifa kwa nini vigezo gani ambao hawajavikidhi na wamepelekea kukatwa?
Cha kushangaza kabisa kwa sababu unajua ni taarifa ambazo zinahusu mgombea pamoja na kamati ya usimamizi wa uchaguzi ambao DRFA. Lakini moja kati ya mgombea ambaye karudishwa, ambaye katika nafasi ya ujumbe anaitwa bwana mmoja, bwana Baraka. Yeye katika wilaya ya Ubungo hapatikani anaishi maeneo gani. Hata alipowekewa pingamizi alishindwa kutambua anakaa mtaa gani wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa kuona kama sasa uchaguzi wetu kama tunanyang'anywa.
Nafikiri kuna kama kuna mgombea huyo mmoja ambaye amekatwa. Sinasikia yuko Baraka.
Baraka ndiye ambaye kapewa nafasi ya kugombea nafasi ya ujumbe DRFA, ambaye wilaya ya Ubungo haonekani anaishi wapi, anakaa wapi. Yes.
Mimi nitamani kufahamu wagombea ambao walijitokeza wote tisa kiujumla walikuwa wanakidhi matakwa ya kikanuni, jambo ambalo linapelekea kushangaza ama kushangaa kukatwa kwao.
Tunashangazwa kwa sababu unajua sifa ziko nyingi, lakini sifa kuu ni kwamba kwanza awe mkazi wa wilaya ya Ubungo. Yes, sitaji kwa majina, lakini wagombea wengi nawafahamu, wengine wakazi wa wilaya ya Ubungo, lakini wengine pia wameongoza mpira muda mrefu. Lakini najua moja kati ya mapingamizi ambayo waliowekewa ni kwamba hawajawahi kuongoza mpira, lakini pia hawakai wilaya ya Ubungo. Lakini wakati katika vithibitisho vya kuthibitisha kwamba wanakaa wilaya ya Ubungo, wamepeleka barua za serikali za mitaa wanakoishi, wamepeleka, lakini still bado wamekatwa.
Swali la nyongeza. Labda sababu kubwa ambayo inasababisha nyinyi mwite sisi hapa ni kupitishwa kwa jina moja au kuna vitu ambavyo vinakinzana na katiba ambavyo vimesababisha baadhi ya wagombea kukatwa?
Kwanza kabisa tunataka tufahamu, yani kwa maana ya hiyo kamati ya uchaguzi DRFA, yani wanapaswa kuja kutuambia kwa sababu wamebandika ratiba tu kwamba uchaguzi unafanyika tarehe 4 of which tarehe 4, lakini bado tunaona wagombea karudishwa mtu mmoja. Kwa sisi kama wapiga kura ambao ndo kama watu wa mpira wa Ubungo hapa hatuko pamoja, kila mtu ana mgombea wake kwa mfano, kwa sababu tunafahamu watu ambao wamechukua nafasi ya kutangaza nafasi, mwenyekiti pamoja na mjumbe, si ndio? Kwa sisi lengo letu tungependa warudishwe wote kwa pamoja. Alafu sisi kwenye kupiga kura tuchague yupi ambaye atasaidia mpira wa Ubungo. Ndio lengo letu sisi.
Kamati labda kwa wagombea wenyewe ambao wamekata, tuachane na huyu mmoja mmoja ambao wamerudishwa kwenye hizi nafasi zote mbili. Sababu ambazo zimepelekea wao kukata ni sababu halali au sio halali? Katiba yenu sasa, au pamoja na katiba ambayo inaongoza uchaguzi huo.
Yes, unajua kuna katiba ya DRFA, lakini pia kuna katiba ya UFA, si ndio? Lakini pia kuna katiba ya TFF. Katiba ya UFA inatuelekeza kwamba sisi tufanye chaguzi zetu kufuatia katiba yetu ya chama cha mpira wilaya ya Ubungo, kwa maana UFA. Kwa mpaka dakika ya DRFA inaonekana kama wamekanyaga utaratibu wa chama cha mpira cha UFA.
Nyinyi UFA mna chombo chenu ambacho kinatakiwa kusimamia uchaguzi wenu.
Yes, tunacho.
Sababu kisheria ni kwamba chombo chenu ndicho ambacho kinatakiwa kisimamia uchaguzi.
Wenyewe.
Kama hamna, ndo DRFA wanaingia, TFF pia wanaweza wakaingia. Lakini nyinyi mna kamati yenu ya uchaguzi ambayo haijahusika kwenye hili.
Ndio. Ndio.
Na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi yupo ya kwenu sasa kama chama cha soka wilaya,
Kama chama cha soka wilaya kuna utaratibu ulikuwa umeanza kwa maana uchaguzi ngazi ya wilaya, lakini ikaonekana DRFA wakaona kama kuna sehemu UFA kama tumekanyaga utaratibu. Kwa uchaguzi UFA, uchaguzi DRFA wakauchukua wao kwamba wausimamie wao, si ndio?
kinyume na kanuni.
Kutoka katika UFA. Lakini tunachoshangaa kitu ambacho sisi walituhukumu nacho tusimamie uchaguzi ndio kitu ambacho pia wanakifanya wao pia kule kule. Kinyume na utaratibu.
Haya, kwa majina naitwa Hassan Paz, kiongozi wa Sifa United ya Manzese. Nipite kama alivyoongea kiongozi aliyepita, ni kwamba sisi wana Ubungo kilio chetu kikubwa ni kwamba kutokana na watu tuliorudishiwa tunasema bado wametuminya, kwa sababu ukiangalia aliyerudishwa kugombea nafasi ya wenyekiti, yeye tayari katika chama cha mpira wa Ubungo ni makamu wa pili wa mwenyekiti, kwa hiyo maana cheo anacho. Kinachotushangaza yule bwana yeye hajajiuzuru nafasi yake, anakuja kugombea nafasi hii. Yeye haoni kwamba anatupa tabu sisi wana Ubungo, kwa sababu tutakapomaliza uchaguzi huu ina maana inabidi turudi tena kwenye uchaguzi mwingine wa kugombea nafasi ya mwenyekiti. Alafu na mjumbe naye ni mjumbe wa chama cha mpira wa wilaya ya Ubungo. Hawaoni wanatupa tabu wana Ubungo, ina maana itakuwa kila wakati tunachagua, tunafanya uchaguzi. Kisha chaguliwa kapita, akishapita ina maana turudi tena katika uchaguzi mwingine wa kumchagua makamu wa mwenyekiti. Alafu tuingie tena katika nafasi nyingine ya kuchagua mjumbe. Sasa atatokea tena kiongozi mwingine wa UFA naye ataitaka nafasi hiyo. Ina maana tuko kazi yetu sisi ni uchaguzi. Kwa hiyo tunawaomba ile kamati iliyoteuliwa na DRFA watutendee haki. Kama wameshindwa waturudishie wenyewe, kwa sababu kamati iliyokuja iliyokosea ni mapungufu ya mwenyekiti huyo huyo aliyeteuliwa. Ameenda kuchagua kamati ya uchaguzi, kaenda kuichagua baa kivyake. Kwa nini tuchagulie watu sio? Alafu anachagulia watu sisi sio viongozi wa chama cha mpira wa wilaya Ubungo. Ni sahihi unaweza kumchagua kiongozi ambaye si muhusika wa wilaya husika, lakini vile vile atutizame wana Ubungo. Kwa nini atengeneze yeye kamati wakati yeye mgombea? Haoni kama anatutendea kosa? Kwa hiyo kwa hili ndugu waandishi, tunaomba taarifa zetu zifike DRFA, turudishiwe mrejesho, ikiwezekana huu uchaguzi ulitwe tena katika wilaya yetu, tukae kamati, tengenezwe kamati nyingine, tuendelee na uchaguzi wetu kuliko kutuletea majina mawili. Tunachagua tunateua, kwa sababu hao tunakwenda kuwachagua tayari wenyewe viongozi katika chama cha mpira wa wilaya ya Ubungo. Haya, tunafanya nini sasa? Basi kama inawezekana watoke tu, tujue kabisa tunatengeneza nafasi zitakazogombewa nne, mjumbe mmoja, makamu wa mwenyekiti, mwenyekiti na huyo mjumbe wa nani mkutano, kuliko kutuletea vitu vya ajabu ajabu. Hivi ni vitu vya ajabu, hatujawahi kuviona. Tunaitoa ndio picha uchagueni mtu mmoja, maana yake nini? Tunaomba ndugu waandishi wa habari, tusaidieni katika hili ili taarifa zetu zifike hapa. Sisi tunataka uchaguzi wetu Ubungo uwe wa haki na wa halali, warudishe wagombea wote, tuendelee na uchaguzi.